Kitu. Mimi vile mnaniona hivi napenda udaku. Lakini siwezi dandia udaku yenye sijajua ukweli. Mimi hata kwa grupu udaku ikiwekwa hapa naacha kila kitu natega masikio. Nianze ilianza wapi, ilienda wapi na iliishia wapi. Alafu katika udaku wangu I do respect people. Kama kuna mtu ameleta udaku kwa grupu na hataki ajulikane yeye ni nani, siwezi mleta nimwanike na voice zake kwa sababu hataki kujulikana. Hapana. Napenda udaku lakini niko na boundaries. Hii lakini huyu mwanaume ameokota hii picha ya huyu msichana mwenye alikufa akiwa hospitali. Alikufa 7 months, alikufa mwezi wa 7 akiwa hospitali. Ameiokota amesema yeye ndiye alipigwa risasi. Ati alilala na Waiguru na Waititu, ati aliambiwa atapewa 2,500. Jamaa, si umekaa chini ukapika story. Mimi nilisema wanaume wa TikTok wachana nao. Wachana nao. Kama huyu mwanaume amekaa chini akakuka hiyo story hiyo design ni makubwa. Mimi nimesikiza hivi nikastuka. Hata mmefanya ni share video ya huyo msichana akiwa hospitali, sikukuwa nataka kuishare. Lakini nimeisha kuonyesha ni aje, ni uongo. Huyo msichana alikuwa mgonjwa. Huyo mbaba si ametengeneza hiyo story. Huyo anafaa kuandika vitabu. Walai. Amekaa chini akaipika. Akaeka nyanya. Alafu ni wale wa kutafuta likes. Niulize kwa nini nasema ni wale wa kutafuta likes. Wakati nimemtafuta nimemwambia historia haiendi hivi, amenitusi na kuniblock. Kama ameiposti bila kujua angesema mimi nimeambiwa hivi na hivi, hebu niambie vile inaenda. Unaona, lakini kwa sababu hajataka kusikiza, kwa hivyo hakuna mtu amemwambia. Ni yeye akakaa chini tu akapika akaposti. He, Mungu tusaidie. Mimi napenda udaku. Mimi kuna ile udaku yenye na post sitaki kujali familia yako. Ni ile udaku ya umeanika kinembe, si umejianika wewe? Hata nikikuficha wengine watakuanika. Hiyo nayo natoa vile iko. Lakini hii ya mkufi mimi hapana. I can't. Fika kamera, fika kamera ina.
وكت.
Fika kamera ina.
يلا وكل مين هذا الرجال؟
Fika kamera ina fi ana lichari ana span.
يا ويلي.
Fi ana span ina. Young daddy, young daddy, young daddy, please. Please, young daddy. Nimetumia the word please. Huyo msichana umeposti hapo, nimeposti kwa picha yangu, kwa page yangu. Huyu msichana ni Kemboi. Huyu msichana alikuwa mgonjwa. Hata picha yake ikichukuliwa hivi akiwa mgonjwa ikitumwa kwa familia, iko kwa group. Stop, wacha kuendeleza vitu za uongo, watu wa familia wapepe mwingine vibaya. Wacha maiti itulie. Story kama hujaipata vizuri, wacha kuposti. Ule mwenye alipigwa risasi kulisemekana. Nani ameleta picha yake, imetoa wapi? Young Daddy please, Young Daddy please. Young Daddy please. Huyu msichana ni Kemboi. Saa hii tunatafuta Dalala mwenye alikuwa amemhosti atoe vitu zake. Then wewe umesema alipigwa risasi. Wakati tunapata kitu tuende nacho polepole ndio tuposti. Familia ikipata hivi na mtu alikuwa mgonjwa, ati amepigwa risasi kwa sababu ya Waititu. Huyu msichana ni Mjaluo na alikuwa mgonjwa, alijipeleka mpaka embassy mwenyewe, embassy yenyewe ilimpeleka hospitali, alikufia hospitali. Saa hii tunatafuta Dalala mwenye alikuwa amemhost aseme alikuwa hospitali gani, ni akina nani walimpeleka hospitali. Wenye walimrekodi akiwa hospitali, kuna mmoja anasema Lydia atakuja kukuona, na walimrekodi na simu yake, wakatumia watu wa familia. Futa hii kitu. Young Daddy, futa hii kitu. Ukipita kwa posti zangu utaona nimemposti mapema sana. Futa hii kitu. Hii si vizuri.
Simu inatumika, watu ndio wanatumia. Hata saa hii kila mtu nyumbani, wasaambia watu wa nyumbani, kila mtu, sijui nani aliwafungulia. Sasa wacha sisi tuende, nani anaweza kuja Lydia ataletwa sasa na madamu wako akuone. So vitu zako uliweka, pesa uliweka vizuri, kila kitu. Ni sawa basi, wacha sisi tuende, nitarudi na Lydia. Wacha nitafute Lydia nimpatie simu kadi, tutaona turudi na yeye tena. Juu sasa hapa si unaona mimi nimeambiwa na hao wasichana wa Sakani, ndio nikafuatilia nikakuja juzi, nikaambiwa nikuje hii masaa.
Wanajua watu wasichana wasaambia watu ati usijali, Mungu yuko, Mungu atakuponya. Mungu yuko, Mungu yuko. Na niwacha sisi tuende, nitaambia Lydia kuja. Hii picha nitampatia aone ndio ahakikishe ni.
Hello, good morning team Young Zidadi, team TikTokers. Naomba tu unisikize kwa dakika 10 ama dakika 5. Ni story ya dem mwenye alishutiwa. Tafuta kiti kalia, tafuta kiti ukalie, niwape story ya ule dem ameshutiwa Saudi Arabia na Waititu. Tafuta kiti na unisikize, na munisikize kwa makini, na ikiwezekana share this voice kwa marafiki zako 10, kwa sababu ni mafunzo. Share this voice, itasaidia mtoto wa mtu ako mahali. So kuamkia asubuhi ya leo, najua ya kwamba mnasikia kuna msichana ameshutiwa. The reason ya huyo dem kushutiwa, na picha yake nitaiweka hapa, picha yake naiweka hapa. So kulikuwa na agreement kati ya yeye na Waititu. Waititu akamwambia anampea 2000 rial ndio alale na yeye. Hakukuwa na mabishano. So Waiguru na watoto wake hawakuwa kwa nyumba, walikuwa wametoka kidogo. Ghafla fu DJ Afro Amigos, Waiguru na watoto wakaingia, wakapata huyu mama, kwa sababu si kasichana kadogo, nitawekea picha yake hapa muione, wakiwa kwa kitanda ya mama yao. Watoto wa Waiguru wanatazama, ndio baba na house manager ndio wamelala. Only because of 2000 rial. Waiguru akaambia Baba Mohamed, nataka wewe mwenyewe ufanyie huyu msichana punishment. Na usisahau hajalipwa, ni kuambiwa aliambiwa na kupea 2000 rial. Niko na voice record na niko na more details ambazo sasa siwezi zifanya sahi. So kitu ilifanyika from hapo, Waititu alichukua bunduki, akachukua pistol, akavuruta huyo msichana nje, na before amuue, kuna Mkenya ambaye kwa sahi hatujui ako wapi ama hapatikani. Kuna Mkenya jirani alisikia sauti ya huyu demu akisema forgive me, forgive me. So huyu demu akajifanya anaenda kutupa takataka ndio asikie habari zaidi. Kitu ya mwisho, huyu mwenda zake ambaye alishutiwa, huyu Mkenya mwingine ambaye hapatikani kwa sahi, hatujui ameenda wapi, kwa sababu aliulizwa na Waiguru wake, ni nini umestuka? Hakusema. You understand, majirani. So kitu huyu mama na ni Mluya, ni half caste ya Mluya na Mkale. Nitawekea picha hapa muone. So kitu huyu mama alisema before akufe, nimeacha watoto wangu wakiwa wa yatima. Huyu demu Mkenya, hiyo ndio ile sauti ya mwisho alisikia ya huyu mama akisema, na sauti ya bunduki pa! Mwenda zake akakufa hivyo, only because of money. My sisters ambao mko hapa nchini za Kiarabu, mimi nawafanyia content kila siku, nawapea advice, hamtaki kusikia. Sikio la kufa halisikii dawa.
Na kuku ya kukufa ni ya kukufa, ama hata uipatie aloe vera bado hiyo kuku itakufa. Ningetaka munijibu. Before utoke Kenya, nasikia huwa munaenda mafunzo. Munaendanga munafunzwa nini? And another question. Before ujitandaze kwa kitanda ya Waititu, before ujitandaze kwa kitanda ya kijana wa Waiguru, unajitanga kama mkutano, unaona hiyo ni jeneza. Huwa unajiuliza, nimeacha watoto Kenya, mamangu babangu waliniombea, tukashikana mikono, mamangu akauza mbuzi, mamangu akachukua loan, nikuja Saudi Arabia, ni change maisha ya kwetu. Lakini kama huyu dem huyu hajamaliza 4 months kutoka atoke Kenya, ako na miezi 3 na amekufa. Amekufa nini? 2000 riyal ambazo hata saa hii hana na hakupewa. Let me tell you one thing, my sisters. Hakuna justice itafanywa na hakuna justice ishaifanyika kwa mtu yeyote ameuliwa Saudi Arabia. Are we together up to there? Hakuna justice itajafanyika hata ukiuliwa leo. My sister, wewe ambaye unalala na kijana wa Waiguru, you know yourself, kwa sababu hakuna CCTV. Wewe ambaye unalala na Waititu kwa sababu bibi yake ametoka. Kuna msemo ya Kikuyu inasema hivi, gĩkuũ kĩa nũgũ gĩakinya mĩtĩ yothe nĩĩtenderaga. Maana yake hiyo ni kusema nini kwa watu ambao hamuelewi Kikuyu? Kifo ya nyani ikifika miti yote hutereza. I have a question to ask na munijibu ikiwezekana. Nataka niwaulize na muniambie. Kuna wewe ambaye unafanya content ukiwa umevaa kanzu ya Waititu. Mnawaona hapa TikTok wamevaa kanzu ya Waititu. Umejifunga hizo manguo za Waititu, unafanya content. Ushaijiuliza bibi yake anakufikiria nini? Mko na uhusiano gani wewe na Waititu inafika hadi unavaa kanzu ya Waititu? Ningetaka munijibu, mko na uhusiano gani wewe na Waititu unavaa kanzu yake na bibi yake yako? Nikisema hawa wasichana ambao tunaona wakifanya ma contents wakiwa wamevaa kanzu za kina Waititu, and God forgive me if I don't know, just find a place in your heart and forgive me. Nikisema hawa wasichana ambao tunaona wakiwa hapa TikTok wamevaa kanzu na manguo za kina Waititu ni baadhi ya wale ambao baadaye kinakuja kuwaramba. Amedoze na Waititu, amedoze na kijana wa Waiguru. Naweza kuwa nakosea. How do you feel in case Waiguru apatane na hiyo video umefanya wewe ni content, lakini umevaa nguo za bwana yake ama umevaa nguo za kijana wake? Mimi si Mungu, but nimewaambia single moms, change your ways before ways change you. Endelea kuvaa hiyo kanzu, but ile siku bibi yake atakuita kando akiwa ameshika kisu hivi ama akiwa ameshika bunduki hivi, akuulize unafanyanga content na nguo za bwana yangu, mko na uhusiano gani na Baba Mohamed? And then akok kacha kacha, akupige ya kichwa ama ya forehead. Msalimu Maulana na wazazi wako wapokee mwili yako. Sina mengi ya kusema, but be aware of this. You see this lady amekufa only because of 2000 riyal, whereby ni 56K ya Kenya. Angeongeza tu contract, hata hajamaliza hata miezi 4 Saudi, amekufa. Amekufa nini?
Be wise and be focused. Fanya kitu ilikuleta kwa Mwarabu. Mwarabu si babako, si babako mkubwa, si kazini yako, si ndugu yako. Huyo ni mzee mnyama na anaweza sambaratisha maisha yako. Be nice and be good and be focused. Think about your generation.